Ngoja leo nikuja na maisha ya kibaharia. Ushanielewa bwana. Leo nakuja na maisha ya kibaharia. Katika maisha yetu Uswahilini ambayo tumekulia, nadhani watu wote ambao tumekaa Uswahilini, ile struggle ya kule, hard life ya kule ya Uswahilini, nadhani inaeleweka ni kwamba tunaishi vipi na maisha kule yako vipi. Mimi kuna brother ambaye mimi alinitiaga hasira sana yani mimi kusafiri. Umeona bwana, yani alinitia bonge moja la hasira mimi kusafiri. Mara kwanza alisafiri hiyo kimya kimya hiyo, pa pa pa, kaenda kwa sio kama miezi mitatu, kanyakwa, karudishwa mtaani. Kurudishwa mtaani, akakaa na sisi madogo zake. Wewe madogo eh, si mnaona mimi nimerudi hapa sasa hivi na hustle, lakini nikipata hela tu mimi hapa natambaa tena, sijachoka bado kutafuta na wala siwezi nikakata tamaa. Mimi bado yule brother kuongea vile, kuna kitu nikakaa nikafikiria, nikasema ah, brother kaenda mara kwanza miezi mitatu tu karudi. Wakati anaenda tulikuwa tunaona, yani kabla hajaenda tulikuwa tumeona jinsi gani brother alivyokuwa na hustle kutafuta hela, mara sijui kaenda mchikichini kauza mitumba, mara sijui kakamata dundo, mara sijui kafanya hivi, kapata hela katambaa, miezi mitatu karudi tena hana kitu. Hayo maisha huko huko yakoje? Naona bwana. Ile bro anasema bwana, mimi nitatambaa tu kweli kweli, kapiga mishemishe zake nini, kwamba anaondoka kaja huyo madogo zangu, mimi najikataa tena. Kama nikifeli poa nitarudi, kama nikinani poa. Kweli bro kajikataa, kaenda maisha mabovu South Africa. Mara pili alivyoenda kweli bro kawini. Naona bwana atarudi hapa, atarudi hapa. Sinajua tena mabaharia wakishaingia bichi, mtu kaingia bichi enzi hizo mwaka wa kwanza no call. Yaani kimya. Mwaka wa pili baharia karudi. Naona bwana baharia kweli kurudi, naona mambo ya maana. Nilivyorudi kile kibanda cha kwao kakizuaizua, maisha yetu Uswahilini, kakizuazua kibanda kile, katia tia bati mpya, katoa bati zote za kutu. Naona bwana kapaka paka rangi kibanda nini, kila kitu fresh, afa akatuita madogo zake hapa, nikatuletea vijidundo dundo vya kutoka Dizonga enzi hizo. Afu baada hapa akaniambia madogo, haya ndo maisha ambayo nilikuwa nataka mimi. Ushaona bwana. Sasa mablaza wa zamani wale mabaharia wa kitambo walikuwa wakirudi mtaani hawakupi mabaya ya kule, wao wanaokupa wao ni mazuri tu. Bwana kule maisha, kule kazi unanyoosha kidole namna hii yani. Kazi kule sio tabu. Yaani pigania jinsi gani ya kuingia pale, sijui ni na nini. Mimi nilimwambia bro, haya maisha ambayo naongea wewe hapa kama kweli uko yapo, mimi nikimaliza shule tu hapa yani. Mimi nakimbia. Nilitamani kula, yani nilitamani nichukue ile laada nifanye nauli mimi nijikatae, lakini kwa nimebakisha mwaka mmoja nimalize shule. Bro, mimi nikimaliza shule mimi nakuja. Yaani mwakani au mwaka kutwa mimi nakuja. Nitaasta nitatafuta nauli yangu mimi nitakuja. Naona bwana. Kweli bro akauli zake tena maisha mabovu. Mambo ya maana huko tunasikia story ya bro, mara picha nini, tunajua enzi hizo. Ah, kweli mimi nikamaliza shule nikakaa na wanangu sikio, yani nimemaliza shule tap. Baada ya mwaka wa kwanza nimekaa mtaani hiyo na hustle, yani kwamba ushamaliza shule una mbele una nyuma, uelewi maisha yako ya maskani, kazi hamna, shule yenyewe ndio hiyo mwanangu, form 4 yako ndio hivyo tena, kichwa chako kilikuwa kichwa nazi, tumepata zero, uendi polisi, uendi jeshi, hakuna chochote kinachokukubali, labda uende VETA tu. VETA yenyewe la kukupeleka VETA mzazi wako hana, maisha yenyewe ndio hayo, unakaa barabarani unauza maandazi, unauza chapati, afu hamna chochote. Muda wote unakaa kwenye pool table namna hii. Ah, naona bwana. Sema haya maisha gani? Tusikio mwanangu pale nimepiga piga dili zangu, nimemeki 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 nimemeki. Kwa maskani naambia wanangu, oya kumbuka brother fulani, namkumbuka. Naona bwana. Brother tunakumbuka aliendaga akarudi mara kwanza akadunda, mara pili alivyoenda akawini akaja akatutembelea hapa. Bwana mimi haya maisha mimi sielewi. Wanangu mimi natambaa. Umeona bwana. Unajua kwenye maskani mkiwa watu 10 hawakosagi wanafiki. Yaani kuna watu hao yani kazi yao nao ni kukatisha tamaa tu yani. Yaani kila unachoongea wanakukatisha tamaa, kila unachoongea yani. Yaani ukiongelea issue ya maendeleo wanakukatisha tamaa. Bwana mimi nataka kuondoka, utasikia jitu linatokea. Ah, wewe uende huko huko, wewe ndio unaenda vipi? Au utafikaje? Unaona bwana. Sasa mimi wana walikuwa wananiletea mifano hai kabisa. Yaani mifano hai, yani ile mifano hai kabisa, mifano hai yani. Ushanielewa bwana. Mifano hai yenyewe ambayo walikuwa wananiletea, kuna baadhi ya washikaji ambao walikuwa wameondoka ondoka hapa. Unaona bwana, ndio ile mshikaji kaondoka, mara hii msiba imeletwa maiti. Ndio hiyo bwana wewe unamjua Selemani? Unamkumbuka yule dogo yule si yule kafia South Africa wale. Wamezika kule kule. Wamempiga visu. Bwana wewe unamjua sio Abdalla? Abdalla maiti yake tumemzika juzi hapa Kinondoni makaburini hapa. Wewe unamjua yule Lendi yule? Namjua Lendi. Si unamuona Lendi yule? Lendi kaja sasa hivi mteja. Yaani unapewa ile mifano haya. Yaani ile mifano kikaa hivi.
Wanasema ah, kudadeki mimi siendi. Kama maisha yenyewe ndo haya, huko mimi siendi. Naona bwana. Sasa wana walivyoniambia vile, nikamwambia wana sikiliza bwana, mimi nikikaa hapa nitakufa na nikienda huko nitakufa. Mimi nacheza. Hapo bwana, we nenda bwana. Angalia usiwe mteja huko. Angalia usiwe mwizi, angalia usiwe nini. Kweli mwanangu, chichi chichi. Mimi nikajikataa, nikaingia kiwanja. Kuingia kiwanja kweli, namkuta yule yule bro wangu yule. Yule yule bro wangu ambaye alikujaga, akadunda, akaenda tena. Umeona bwana? Namkuta yule bro wangu yule, yani ile ndo choka choka mbaya, yani mteja yani. Kwa nikashangaa, nikaona haya ndo maisha ya huku. Yule bro wangu akaniambia, oya mdogo wangu, ili bichi ndo ushaingia, ya hapa yaache hapa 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 kibaharia. Ya nyumbani yaache nyumbani. Ukipata kizuri tuma nyumbani warekebishe, lakini jiangalie usijekawa kama mimi. Brother, mimi namshukuru sana brother, alinipa mawazo mazuri sana, lakini hapa pambana. Maisha hapa tunayajua hapa hapa. Kwa mimi sitaki kuzungumzia sana in deep maisha ambayo yako pale South Africa. Yaani ni short story tu ambayo nawapa. Kwa kwamba kama ukitaka kujua kitu gani ambacho kinaendelea kule au maisha kule yako vipi, inabidi uingie kwanza ndio ujue. Unaona bwana, tuachane na poa. Mwamba akaniambia bwana, mdogo wangu una dream gani? Nikamwambia mimi nimekuja ili beach hili, mimi nimekuja kutafuta maisha bora. Lakini kwa jinsi ninavyoona ile fikra nilokuwa naichukulia kichwani na maisha ambayo nimekuja kuyakuta hapa ni vitu viwili tofauti yani. Kwa sometime nikasema bora hata nyumbani. Sasa hapa mbona maisha magumu, afu hakuna mtu yote ambaye anakujua zaidi ya ublaza, na ublaza mwenyewe naye mteja, inakuwaje? Unaona bwana? Kwa nikafikiria nikaona bwana poa bwana. Acha nijiongeze. Ndio hiyo sasa kwamba nisha mabongo niko zangu pale, naanza kutengeneza marafiki wapya, mazingira mapya, watu wanaozunguka mapya. Umeona bwana? Na michongo nikaanza kuipata mipya. Ushanielewa? Michongo nikaanza kuipata mipya. Umeona bwana, mara zinatokea dilizi unapiga, kimetokea hivi sijui ndao umeuza, mara kimetokea hivi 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 hivi, unaona? Hapa hapa ndo zinakuja connections sasa bwana, mwanangu kuna meli fulani imeingia, kama unataka kupiga meli mwanangu, twenzetu tukasikizie ile meli tuipige tujikatie Ulaya. Kwa hiyo kila mtu ana njia zake yani kuna watu ambao wanataka, yani kuna watu ambao kwa South Africa au mwaka wa 10 wao wanasubiria meli tu yani. Wapige meli wajikatae, unaona? Alafu wakina sisi ambao tumeingia pale kwanza tunafikiria kuondoka pale kwenda mbele, alafu tulikuwa tunafikiria pale kwamba tutaishi vipi, tutasurvive vipi wakati tuko pale tunapiga plani za kwenda mbele, je, tutasurvive vipi pale? Kwa hiyo unakuta ndo mwingine kwamba ametoka Bongo, kitu alichokuta pale tofauti na alichokitegemea, ndio hiyo unakuta mtu anaangukia zile stress, ile depression ambayo anaipata, kumbe maisha yenyewe ndio yako hivi, afu ana cha kufanya, unakuta mtu ndo anakuwa mteja, unakuta mtu anakuwa mwizi kwa sababu hakuna option, unakuta mtu anakuwa mwizi, unakuta mtu anakuwa jambazi, unakuta mtu ile lakini depression ile ambayo ya maisha amekuta pale na jinsi alivyotoka nyumbani, mwingine kaiba, mwingine sijui kazulumu, na ukiwa umezulumu huwezi ukarudi bila kuwa na nani, ushanielewa bwana. Kwa hiyo sisi wengine pale tukapambana, tukapigania, tukajenga marafiki na watu wengine, ushaona bwana, japokuwa unafiki mwingi, unajua unapoingia sehemu ngozi nyeusi, especially taifa letu sisi la Tanzania, yani unafiki mwingi, ukipata kidogo watu wanakumind, wengine wanakununia bila sababu, inatokea michongo upewi. Yani mtu mbongo mwenzako anahitaji kumpa mchongo Mzimbabwe au Mnigeria, lakini wewe ambaye una vigezo vyote pale hakupi. Anajua bwana mdogo tukimpa kiwini atatulingia. Unaona bwana. Kwa ndo umekuta maisha, lakini kwamba mimi nimefika pale nimetengeneza marafiki wapya na mchongo nimeupata kwa watu wengine kabisa mpaka leo niko hapa. Ushaona bwana, mchongo nimepata kwa watu wengine kabisa, sio hata taifa langu. Lakini kama ningetulia Bongo, ina maana mimi nisingepata mchongo. Kwa kikubwa kwamba kama una malengo na nia, tembelea malengo yako, yani kwamba wewe usi give up kwamba bwana, mimi nikitoka hapa nikienda kuishi hapa inakuwaje? Kumbuka kwamba ukitoka hapa ukaenda kuishi pale, unakutana na marafiki wapya, unakutana na watu wapya na unapata michongo mipya yani, na unapata dili zingine mpya ambazo wewe huku hujawahi kuzifanya, lakini kule unazikuta. Kwa hiyo utajikuta utapiga hela, unaweza ukashangaa unapata mchongo kwamba unatoka pale unaenda sehemu nyingine, na hiyo sehemu nyingine tena unakutana tena na watu wapya, unajuana tena na watu wapya tena pale unapata mchongo kutoka pale unaenda tena wapi? Sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiwa kijana kama kijana, usikate tamaa. Yani wewe kikubwa pambana kwamba bwana, jinsi gani mimi nitatoka hapa na nitaenda kule, nikishafika kule itakuwaje au nitafanya nini? Umeona, hayo mimi ndio maoni yangu kwa vijana wenzangu kwamba Watu ambao wanatu inspire tuwashikilie na tupambane.